Mawe.
Pia na ni muhimu maji yawe safi na salama. Tunaweza kuwa tunatumia maji, ukiyaona kwa nje unaona ni safi, lakini hayako salama.
Siku zote twapata tabu na maji ya chumvi.
We are very happy today as we launch this project here in Shimoni. This is a solar water desalination system that is able to purify 20,000 liters of hygiene drinking water per day. It's running on solar and no use of chemicals. So the sterilization is done by UV, which is also powered by solar.
Hii machine imegharimu sana. Hii watu waliona watoe sadaka yao kwenu, si ati pesa yao umekosa kazi. So mmeletewa, ni nyinyi wajibu yenu sasa kuchunga.
Nikitanguliza shukrani kwa mradi tulioletewa na viongozi wetu na pamoja na Bilal wakishirikiana na wadhamini, ni kuwa tunatoa shukrani kwa niaba ya wanakijiji wa Shimoni na watu wote kwa ujumla.
Huku kanisani kwetu tuko na Bible College na mara nyingi tumekuwa tukichukua maji Kidimu. Basi kwa sasa tutakuwa tukichukua maji hapa hapa kwa sababu ya shule ya Biblia. Si ni hongera jameni?
Twashukuru sana kwa mradi huu, maanake nilikuwa tuna shida sana ya maji, kwa sababu pia tuliletewa maji masafi ambayo sasa atatukinga kwa maradhi.
In addition to this project, apart from getting the 20,000 liters of drinking water, we are also having the solar power for the entire center that is powering the mosque, powering the madrasa, and providing the security lights within the entire center. Then apart from that, it's also benefiting from wind power, having a 3 kilowatt wind turbine to charge the batteries and power the entire place comfortably for the next couple of years.